The people of Kenya.
Na mtazamaji, hayo yakijiri, kamati ya kitaifa ya mazungumzo imekubali kubuni upya jopo la kuteua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na kuongeza wanachama wake kutoka 7 hadi 9. Na kamati hiyo imeshikilia kuwa itatupilia mbali jopo liopo kwa sasa na kuafikia jopo jipya kubuniwa na kuanza upya shughuli ya kuteua makamishna wapya wa IEBC. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Uamuzi huo wa kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya Bomas sasa utatupilia mbali kazi iliyokwisha fanywa na jopo la sasa la kuteua makamishna wapya wa IEBC na kuwaachisha kazi wanachama wake. Jopo la sasa lilikuwa katika harakati za kuorodhesha wale walioteuliwa kushiriki katika mahojiano baada ya kutuma maombi ya kuwa makamishna wa IEBC kabla ya mazungumzo hayo kuanza. Kwa sasa IEBC haina mwenyekiti wala kamishna yeyote.
And in this reconstitution, the membership of the IEBC selection panel is going to increase from the present 7 to 9. It is going to embark without any delay on a fresh exercise of the selection of persons to be nominated as the IEBC commissioners and a person to be appointed as the IEBC chairperson.
Hii ina maana kuwa jopo la sasa la watu 7 limeshatumia pesa za umma bure. Kulingana na tume ya mishahara SRC, mwenyekiti analipwa shilingi 30,000 na wanachama wengine sita elfu 25 kila mmoja kwa kila kikao. Aidha, mkuu wa kiufundi hupokea shilingi 10,000 huku maafisa usalama wakikabidhiwa shilingi 4,000 kila kikao. Kamati ya mazungumzo inafaa kumaliza majukumu yake tarehe 28 mwezi huu, kwani ilipewa siku 60 kufanya hivyo.
And in view of the work that awaits us, we are requesting the National Assembly and the Senate for an extension motion of another 30 days for this committee, so that in case we are pressed by time, we are able to finish whatever it is that is remaining, because we feel we are now at the very last phase that is very critical and we must do a good job for this country.
Miongoni mwa masuala wanakamati wamekwisha kubaliana ni kubuniwa kwa afisi za waziri mwandamizi na afisi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Lakini suala la kupunguza gharama ya juu ya maisha na kutathmini matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 yangali kiazi moto kikaoni. Kuanzia tarehe 23 mwezi huu, wanakamati hao watatumia siku 7 kuandaa ripoti yao ambayo watawasilisha bungeni pamoja na kwa Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.
Haya, baada ya taarifa yake.